Mtoto kazaliwa jangwani, kakosa titi la mama na hivyo basi karamba mawe. Wanasema kuwa mpende akupendaye, msahau akusahauye. Haya maisha mafupi usipoteze kwa wasiokuonea maana. Na basi hujambo mpenzi mfuasi mkuu wa HarcashStudios TV, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka 2025 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni WEDDY N Wangugi. Na kabla ya hivyo unaweza ukalonga nasi kupitia 0700 hakuna hakuna, na kweli tukiangalia hakuna, ama unatuma ujumbe wako mfupi kwenye tovuti zetu za kibinafsi www.wendywangugi.co.ke, ama unatuma ujumbe wako mfupi kwenye HarcashStudios TV. Kabla ya hilo, naomba tupate yalojili. Kwanza tunalo jicho la udani, tafakari ya babu na kisha swali la siku. Karibu kwenye habari kamili. Aha, kwenye jicho la udani tunaye nyanya fulani hapa anauliza, kwa maana Waswahili wamesema kuwa akili ni nywele. Swali lake ni kwa maana akili ni nywele, je, ni nywele za wapi? Kwa maana unaweza ukanyoa nywele za makwapa na hapo ndipo akili hipo. Aha, kisha tuingie kwenye tafakari la babu. Tumeketi na babu yangu sebuleni hapa. Babu yangu ananielezea, ananipa kipindi kuhusu mwalimu mmoja aliyeenda darasani siku moja kufundisha somo la dini. Huyu mwalimu kafika darasani vizuri na kawaelezea wanafunzi ya kwamba leo tunasoma somo la dini. Aha, mwalimu kawauliza wanafunzi, je, ni nani aliyemuua Goliatho? Mwalimu hakupata jibu lolote. Mwalimu karudia tena, darasa, nimewauliza ni nani aliyemuua Goliatho. Kila mwanafunzi wakaanza kuangaliana. Mwanafunzi mmoja kwa ujasiri mkubwa akasema, mwalimu, mimi sijui aliyeua Goliatho ni nani. Aha, mwalimu kawaambia tena, nimewauliza ni nani aliyemuua Goliatho. Mwanafunzi mwingine akainua mkono akamwambia, mwalimu, mimi sikuwepo wakati Goliatho alikuwa anauawa. Aha, mwalimu kakasirika, kisha kamwendea mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaja na mwalimu huku wamevibeba viboko za kuwachapa wanafunzi. Aha, wakaingia darasani, mwalimu mkuu kaelezewa jinsi mambo yalivyo. Mwalimu mkuu kashika viboko kaanza kuwachapa wanafunzi. Kawaambia, nimewaambia na ni lazima mtaniambia nani amemuua Goliatho. Wanafunzi wote wakaanza kuangaliana wakiwa hawana la kusema. Mwalimu mkuu kwa mara ya mwisho akawaambia, nimesema mniambie ni nani amemuua Goliatho. Aha, wanafunzi wote wakasema hawajui. Mwalimu mkuu akamwangalia mwalimu mwenzake, kamwambia, mwalimu, nina uhakika aliyemuua Goliatho sio wa hili darasa. Ya tafakari hayo. Na twende kwenye swali la siku ya leo. Swali la siku ya leo ni je, maana ya nyege ni kunyegezana? Maana ya nyege ni kunyegezana, hiyo ni nini? Atakayekuwa na jawabu atume ukiwa ujumbe mfupi ama apige simu yake, tutaiweza kuipokea na kisha ataweza kuzawadiwa. Maana ya nyege ni kunyegezana. Aha. Mpenzi mfuasi mkuu, naomba tusome ujumbe zilizotumwa hapa na pale kabla tumalize. Na nimesema kama unajua jawabu la nyege ni kunyegezana, unaweza ukatuma ujumbe wako na utaweza ukakupokea zawadi. Aha, mfuasi, tusome habari, tusome ujumbe zilizotumwa. Aha, anasema naitwa Brayo Mpenda Madem. Brayo Mpenda Madem anasema niko na nyinyi live. WEDDY Wangugi, asante sana kwa taarifa zako. Huyu mwingine anasema naitwa Kimwa Safi na wacheki nikiwa upande wa Rongai. Tuko hapa na familia yetu, tuko na nyinyi bambam kibao. Huyu mwingine anasema naitwa Karo kutoka upande wa Kitengela. Karo anasema maana ya nyege ni kunyegezana.
Ni pale ambapo mtu anashika mwenzake alafu mtu anaanza kusema chili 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 chili. Aha, Karo, asante sana. Ehe. Huyu mwingine anasema naitwa Abdi, Abdi kutoka upande wa Kitui. Abdi, asante sana kwa kuungana nasi. Mwingine anaitwa Jane Chepngetich. Jane anasema niko na nyinyi live. Habari ziko shwari. Maana ya nyege ni kunyegezana. Hapo ni ambapo unamwambia mwenzako kitu ambacho kinachekesha, alafu anabaki kinywa wazi akicheka. Aha, inaonekana watu wanajaribu lakini hakuna amefanikiwa kujua maana ya nyege ni kunyegezana. Nayo simu inaingia hapa, naomba tuipokee. Hello, Harcash Studios TV.
Hello, hello, hello.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Lil Scroll kutoka Ngong.
Aha, Riscroft kutoka Ngongo. Maana ya nyege ni kunyegezana.
Hiyo ni ngumu.
Ha, hasa ndugu yangu, naona maana ya nyege ni kunyegezana ni nini?
Mi nafikiria nyege ni pale ambapo unashika mwenzako hasa kwenye makwapa, alafu anajisikia kucheka.
Aha. Aha. Aha.
Sasa kunyegezana ni nyinyi wawili mkishikana, yaani sasa ndo mnakuwa mnanyegezana.
Aha.
Hiyo ni rahisi sana mtu wangu.
Aha, asante sana kwa maono yako.
Sasa nitumie hizo pesa kwa hii namba 0729.
Ah, mpenzi mfuasi mkuu, tuma ujumbe wako, piga simu. Ha, kuna ujumbe ambao unaingia hapa. Anasema naitwa Prof Harrison kutoka Nairobi, upande wa Juja. Anasema na wawatch nikiwa pamoja na mke wangu, tuko live pamoja na nyinyi. Anasema maana ya nyege ni kunyegezana. Anasema mimi sijui maana ingine ya nyege kunyegezana, ila kuna wimbo nilisikia unaimbwa sijui nyege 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 shusha magegegegegege, mie sijui maana nyingine. Asante sana Prof Harrison. Aha, mwingine hapa anasema anaitwa Mary Mkangae kutoka upande wa Kirinyaga. Mary Mkangae anasema nyege ni kunyegezana ni ambapo hapa ni ambapo watu wamekaa wawili wanaumbea, yani wanaongea maneno za watu. Hiyo kazi kwanza ina wanawake sana, na wakanywe hiyo tabia mbovu, waache umbea, waache kunyegezana, yani kuongea mambo ya watu. Ha, asante sana Mary. Nafahamishwa kuwa muda umetupa kisogo kwenye habari zetu za leo. Ni kweli kuwa hayawi hayawi huwa na yakawa hupita, na kila ambacho kina mwanzo mwishowe kinao pia. Ndiposa hatuna budi kuzitamatisha habari zetu za leo hadi Alhamisi ijayo, na kila mmoja anayo nafasi ya kujishindia zawadi kwa kwenda pale kwa comment section, unaandika jawabu la nyege ni kunyegezana. Tukutane hapo kwenye comments na utaweza kujishindia zawadi yako. Kwa hivyo mfuasi mkuu wa Harcash Studios, usisahau kusubscribe, like, share, comment kwenye Harcash Studios TV. Kwa heri.